Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram, amma ba'd. Sharifu Shekhe wetu Sharif Muhammad Yahya, Shekhe wetu Sheikh Ali Said Said Ali, Sharifu Ali, imamu wetu, Shekhe wa mkoa, Waislamu wote kwa ujumla tuliohudhuria katika swala hii ya Ijumaa. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata fursa ya kuweza kuswali pamoja na nyinyi katika msikiti huu wa Ijumaa. Kwa mambo yaliyosababisha niwepo mjini leo hapa na kuweza kupata nafasi hii, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesikia hutuba imezungumza vizuri mambo mengi ambayo yanatakiwa tuyazingatie sana. Sasa hizi tumekuwa na tabu ya kila jambo, tumekuwa na tabu ya ukame, uzito wa maisha, hali mbaya ambayo inatokana na yaliyozungumzwa katika hutuba kwa urefu. Tumepunguza sana kujiepusha na mambo yaliyoharimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamridhisha Mwenyezi Mungu katika maeneo madogo sana, lakini tunamghadhibisha sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiasi cha kwamba Mwenyezi Mungu anatuonda kwa kutuletea uzito wa maisha, uzito, ugumu wa mambo, hali ya ukame. Tumejaribu kuzungumza zungumza sana mpaka tukawaambia watu tujaribu kumwomba Mungu atuletee mvua ya kheri isiyokuwa na madhara, na watu wamefanya hivyo karibu nchi nzima, na mvua zimeanza kunyesha sehemu mbalimbali, lakini bado hazijachanganya katika kiwango ambacho kinaridhisha. Hii ni kwa sababu ya uzito. Kwa hiyo turejeni katika maneno aliyozungumza khatibu na aliyokuwa akifasiriwa hapa na Sheikh Said Ali hapa. Turudi sana kwa Mungu, tutubie kwa Mungu, tumtake maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mungu awe radhi na sisi na ajalie mambo yetu yawe mepesi. Tukiendelea kuwa na uzito wa namna hii na tukaendelea kuwa na kutokufuata yaliyoamrishwa na Mungu na tukajiingiza katika mambo machafu, basi lazima tutarajie kupata kile ambacho tumekichuma wenyewe. Ma asabakum min musiba fabima kasabat aidikum, maneno yako wazi, Mungu ametuambia kila ambalo sisi tunaliona linatokea na ni baya kwetu sisi, liwe ni shida, liwe ni jambo lolote, tuangalie chanzo chake na asili yake, masdaru yake ni nini? Itakuwa sisi wenyewe ndio tumesababisha ile jambo litokee. Leo hali hii ngumu ni kwa sababu ya mambo ambayo tunafanya sisi wenyewe. Kuna kitabu kinaitwa Ar-Risalatul Jamia au At-Tadhkiratu Nafia, mashuhur cha Al-Habibu Zaini. Kile kilitungwa baada ya kuonekana watu wameondoka kabisa katika dini, na ni katika zama hizo ambazo zama hizo ni bora kuliko zama tulizo nazo sasa, lakini kwa sababu watu wamekwenda kombo, hawamtazami tena Mungu katika kipindi hicho, mashekhe waliona hivyo katika hali ya wakati huo, wakaamua kitungwe kitabu kinachoitwa Ar-Risalatul Jamia au At-Tadhkiratu Nafia. Kisha akaamrishwa kila shekhe afanye kazi ya kukifundisha. Kila shekhe akapewa kazi kwamba lazima akifundishe kitabu kile. Kimo ndani ya silabasi ya madarisi zetu kitabu hicho, akifundishe. Na ndio maana utakuta kimekusanya mambo matatu: kimekusanya tauhid, kimekusanya fiqh, kuna mambo ya magonjwa ya moyo, mambo ya tasawuf, yote mambo haya na mambo ya fiqh. Yako mambo karibu manne mle ndani ya kitabu kile, ili watu kukumbushwa na kurudishwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamjue Mungu katika fiqh, waweze.
Eleza mambo aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile watengeneze magonjwa ya nyoyo zao waweze kuwa wepesi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikatungwa kitabu kile na akapewa wajibu kila shekhe akifundishe. Ni zama hizo ambazo zama hizo ukizilinganisha na sasa, wao ni bora zaidi mara elfu kuliko sisi. Sasa sikwambii katika hali tuliyokuwa nayo sasa tunaweza tukajirekebisha kiasi gani, na hali hii ya ugumu inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya sisi wenyewe. Sasa hivi kumetokea matatizo makubwa, miji yetu imeharibika, miji mikubwa kama Dar es Salaam, Zanzibar, wapi, Tanga, sehemu nyingine zote, mambo machafu yamekuwa mengi sana, uzinzi umekuwa mwingi, liwati sikwambii, liwati sikwambii. Na nyinyi mnakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu aliwaadhibu watu mpaka Mungu akaleta wajaalna aliyaha safilaha, yani kuna watu miji yao imepinduliwa kutokana na ghadhabu za Mungu kwa maasi kama yale. Kisha yamesahilishwa sasa hivi yale maasi, inaonekana jambo la kawaida sasa hivi. Liwati ndio fashion, liwati ndio hivi. Hatari. Mtume amesemaje? Ingekuwa mjua ilmu, Mtume si amesema wazi bwana, mkimkuta mtu anafanya jambo lile mfanyeje? Kwa hiyo mashekhe, walimu wa madarisi, maimamu, makhatibu, fanyeni kazi hii ambayo leo mmeifanya ya kuamrisha watu mema na kuwakataza maovu. Vinginevyo hamtasalimika. Lianna albalaa idha nazal yaumu taliha minhum wasalih, balaa likija halichagui, linakuja kwa ajili ya yule mtu mbaya, lakini litamwenea na yule mwema ambaye yuko sambamba na yule mtu mbaya. Hawaamrishani mema. Kanu la yatanahawna an munkarin faalu, wameadhibiwa nyumati zilizopita huko nyuma. Kwa sababu gani? Kanu la yatanahawna an munkarin faalu, ndio kazi yao ilikuwa, hawakatazani wao, jambo la kawaida. Hata mtu mwenye kujua, mwenye kuona jambo baya ajionea sawa tu. Basi kwa ghadhabu za Mungu ameangamiza watu wote. Umechukuliwa mji wa Sodoma na Gomora kwa kupanda na Jibril juu anana sama, majogoo yanawika. Miji mingine inashangaa, mbona majogoo yanawika juu? Mbuzi wanalia, watu washangaa, hawa mbuzi mbona wanalia juu? Kondoo wanalia, kwa nini kondoo wamelia juu? Kuna nini leo? Kumbe mji umechukuliwa na Jibril kwa ajili ya ithibiti adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu kama wale. Kisha akapindua ule mji, ukaja tena kutoka juu mpaka chini, ukapiga mpigo moja tu. Utafikiria jana walikuwa hawapo, kumbe jana ilikuwa ni watu wanadaiana, watu wananunua biashara zao, wanahusiana, au wananunua, wanauza, wanafanyaje, watu katika harakati harakati, kila mmoja katika hinya hinya ya jambo lake. Lakini kwa ghadhabu za Mungu mji umechukuliwa, kisha ukapinduliwa, kisha ukabua mara moja tu, hakuna tena mji. Utafikiri hapa toka zamani kulikuwa hakuna mji, kwa ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa rehma ya Mtume wetu Muhammad ambaye mwenyewe amesema, mimi nimeletwa kama rahmatun muhda, mimi ni rehma iliyotolewa tunu kwa viumbe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio Mwenyezi Mungu zile adhabu za mapigo makubwa kama hayo Mwenyezi Mungu amezizuia, lakini kuna adhabu nyingine kama kukosa mavuno, kukosa mvua, kupata shida, dhiki ya maisha, zote hizi ni adhabu. Tunazizuilia vipi? Kazi ya Waislamu ni al-amru wan-nahyu, mambo mawili tu, kuamrisha mema na kukataza maovu. Ndio kazi inatakiwa watu wafanye, kuamrisha mema na kukataza maovu. Na hii ni wajibu kwa watu wote, mashehe, wasiokuwa mashehe, kuamrishana mema na kukataza maovu. Jambo limeenea tu, mtu yote anaweza kufanya. Ukiona jambo baya kataza, ukimwona mtu afanye jambo la kheri muamrishe afanye. Hii ndio kazi ambayo tunaotakiwa kufanya kama Waislamu. Waislamu kazi yao ni hiyo. Moja ya silka ya Waislamu ni kujengeka kutoka katika kila nyumba, kuwa na uwezo mwingine kumwamrisha mtu mwingine na kumkataza mambo mabaya. Ndio Uislamu wenyewe. Uislamu haukukaa tu kwamba watakaoweza kuamrishana mema na maovu ni mashehe tu. Ni kuanzia hao mashehe na mtu mmoja mmoja lazima kuamrishana mema na kukatazana maovu, ndio tutapata salama, wa ila tutakuwa katika matatizo makubwa. Na pia wa mashehe waseme, kule kunyamaza kwao ni jambo baya sana. Waislamu mashehe wanaona mambo alafu wamenyamaza.
Sufyanu Thauri alisema maneno yake, na huyu ni mmoja katika ashabu madhahib, nadhani mnaelewa. Akasema, ya rijala alilmi ya milha albalad man yuslihu almilha idha almilhu fasad, enyi wenye elimu nyinyi, enyi ambao ni chumvi ya miji, ni nani atakayeweza kuitengeneza chumvi itakapokuwa ile chumvi yenyewe imeharibika? Yaani wanawazuoni nyinyi mmeharibika, wakati nyinyi ndio mnatakiwa mfanye msimame katika kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu na kuwapa miongozo Waislamu. Kwa hiyo hii ni hali ngumu sana Waislamu. Nimeona nikumbushe juu ya swala kama hili, kama salamu zangu nimesimamisha juu ya salamu, lakini salamu zangu kwa leo ziwe zimesimama katika mahala kama hapo. Namwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atughfirie madhambi yetu.